Mtakapokuwa nyinyi watoto mmetekeleza wajibu wenu, mmefata taratibu za dini yenu, mumewatendea wema wazazi, lakini tu tabia yao ya uzeeni inaonyesha hawana shukurani. Maana hata ukimpa msuri anasema ndo nguo gani, mimi ndo nilivyokuvisha hivi, hutaki sichukua mwenyewe, mimi sitaki, sina haja na nguo yako bwana. Akipikiwa chakula na mkwewe nyumbani anasema chakula gani hichi, mimi ndo nilivyokulisheni, wali mbichi haukuiva, si mnanifanyia makusudi, wenyewe mnapika vizuri, kama mnataka nife mimi nitakufa tu. Wanazeeka hivyo wengine. Sasa mtoto utakuwa kwenye mazingira magumu kwa mzee kama huyu. Allah anakuambia usitishike na kauli za mwanzo hizo, zinakufunza wewe ujue kukaa kwenye nafasi yako. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu anayajua yaliyomo kwenye nafsi zenu nyinyi watoto. Hata kama mzee anakulani, anakusema vibaya, anakuchonganisha na watu, yule mtoto mbaya sana, mshenzi sana, hawathamini wazazi wake, anawanyima hata chakula, ana hivi, wewe itakuuma. Lakini angalia baina yako na Mola wako ukoje. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu anayajua zaidi yaliyomo kwenye nafsi zenu. In takunu salihin, kama nyinyi watoto mtakuwa mko kwenye utaratibu sahihi, ni watu wema, Mola wenu anajua kwa mujibu wa jitihada yenu. Fa innahu kana lilawabina ghafura, Mola wenu ni msamehevu sana kwa waja wake wanaojielekeza kwake. Kwa hiyo mtu achunge yeye mwenyewe, asimhukumu mwingine, wala asijivunjishe moyo kwa kusema mimi nitaingia motoni kwa maneno ya mzee wangu. Chunga wewe mahusiano yako na Mola wako yawe sahihi. Mola wako anakujua wewe ukiwa uko sawa, na anaujua udhaifu wa mzazi wako. Wazazi wengine tangu walipokuwa wao watoto walikuwa wakorofi tangu udogoni kwao, wana tabia mbaya. Sasa kila akizeeka ile tabia yake mbaya anazeeka nayo, kwa hiyo anakuwa ni kituko katika hii dunia. Ukipata mzazi kama huyo, unatakiwa umshukuru Mungu kwa kutekeleza vile ambavyo Allah kakuagiza uishi na wazazi wako, halafu yale yanayojiri ambayo yatakuwa out of your control, Allah hatokuhukumu nayo. Ajua hii ni tabia ya mzazi wake, hakunyooka, na sasa ndo anarudi kwenye ardha lilumuri likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Chunga wewe mtoto muamala wako na Mola wako. Ikiwa uko sawa, Allah hatokuhukumu kwa sababu ya tabia ya mzee kwa mujibu wa umri wake.